Yaani hao taende Unguja atakuwa. Ona huko na maji.
Haya, kidogo tuwalisha
Hawa ndio kama kijana.
Au mwapita.
mapika.
Hao ndio waliokuwa tunafikiri anaweza akawa popote.
Ehe.
Kama wale walioko kule.
Inabidi yule wale mabwawa ya kizungu anaweka mmoja, mtu anamfuata nyanyuka nini, ndio hivyo.
Kama Mohamed na mimi niwaambie.
Ah, hebu nami sadaka yangu nashasikia kule.
Ukilisha unapata thawabu sana.
Ehe, kuna mwaizama moja anasema vipi? Kuna mtu yeye kazi yake kufua tu dobi, lakini anafua mtoni. Akaambiwa baba yako huko unamuota kila siku anataka sadaka, akasema hana hata hiyo kununua hiyo nguo au vyovyote hana.
Hawajaenda, hawajafika
Kwa hiyo akachukua yale maji yale akasema, akaambiwa hata maji kupeleka msikitini au kokote, akachukua yale maji akadondosha kidogo, akasema sadaka yangu mimi ndio hiyo hapo.
yaani pengine hawajayaona.
Kumbe yale maji yale ilikuwa kuna samaki chini, kashindwa nguvu.
Sawa sawa.
Baba yake nimuona akafurahi, mwanae ndio huyu.
Naam.
Sasa unaweza kuingia mimi.
Amekuwa nani kidogo na wageni afu bwana.
Wewe mwenyewe tu babu.
Nimevona mlango umewekwa huko.
Ah, hilo limewekwa tu ile.
Pengine viatu
Wageti na mlinzi.
Hamna, limewekwa. Wala ingia na viatu vyako basi.
Aye kavua zamani na viatu.
Kuna kamera muda au vipi? Iko imara hii?
Yaani hata rahisi hapo. Za rusha roho chini.
Ushebu na
Eh?
oh,
Eh, huo nimeuona.
Faida ya dagaa kile kifuko shilingi ngapi?
Au tulipanga kwamba tuitoe ile 500. Moja.
Shebu, Istara juzi alikuja hapa sikufika egemea hivi.
Zawadi
Eh.
Ah, kilikuwa kishakwenda. Yaani kwa huku ilikuwa kishakwenda hivi.
Nipiga gema tu.
Angevenda vua.